Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni huko mitandaoni. Bwana, mambo ni moto, mambo ni moto kweli kweli. Issue ambayo imetokea bwana ni kwamba kuna suala la michongo fulani hivi imeibuka huko katika reality TV show ya wakina Paula na KAJALA, ambapo watu wamepata kuona ile glimpse ambayo imesababisha ugomvi kati ya Paula na Fahyvanny na Rayvanny mwenyewe. Ni kwamba kuna kiklipu fulani hivi kimemuonyesha Rayvanny akiwa anatoka kwenye tenti ya Paula. Sasa imekuwaje mpaka katoka humo? Ni kwamba kwa mujibu wa kile kipindi wameonyesha kwamba walitoka wakaenda nje kidogo ya mji kwa ajili ya kurefresh mind, kukaa mbali kidogo na drama za mitandaoni na mambo pilika pilika za hapa mjini. Sasa kule wanaishi kwenye matenti. Ni sehemu fulani hivi, ni sehemu ambayo ipo hivyo, yani wanaishi kwenye matenti. Sasa kule kwenye zile tenti bwana, ni kwamba Paula bwana kamleta Rayvanny usiku, yani Rayvanny kaingia kwenye tenti la Paula usiku wakati wamelala, mama yake akambamba, Rayvanny akachomoka akaondoka, then mama yake Paula akawa anamuuliza mwanae kwamba huyu aliyetoka hapa ni nani? Paula akajibu Ray umjui? It means kwamba ni Rayvanny ndo alikopo mule katika tenti la Paula usiku huo. Sasa bwana, hapo baada ya hayo yote kutokea ni kwamba KAJALA akaanza kumsema vibaya Paula kwamba unajua kabisa tumekuja huku kwa ajili ya kurefresh mind, tumeachana kabisa na drama za mjini, umemleta Rayvanny, yani mimi uwepo wangu mimi hapa uheshimu, na vitu vingine kama hivyo. Na kwa nini huku tuliamua tuje wangapi? Kwa nini hatukuwa, kama tungetaka kumleta Ray it means kwamba tungewaalika watu kibao, lakini tumekuja huku wenyewe, umemleta Ray wa nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiyo imekuja kubackfire kwa sababu Paula akajibu kitu ambacho kimeonekana kama vile anamdharau sana mama yake, anamchukulia poa au anafanya vitu hivi kutokana na vitu ambavyo before huko mama yake pia alimfanyia. Paula bwana akalopoka kusema kwamba mbona wewe pia uliondoka ukaniacha mimi, wewe ulienda kwa Hamo. Kwa hiyo it means kwamba vitu ambavyo anafanya KAJALA, Paula naye pia anafanya. Mama yake akimsema anagusia vitu ambavyo makosa ambayo mama yake aliyafanya back then huko zamani, yani kwa Harmonize. So Harmonize bwana na Rayvanny wametajwa humu, Rayvanny ameonekana, Harmonize ametajwa. So imekuwa ni mjadala mzito sana huku mitandaoni kutokana na maneno au vitendo ambavyo Paula amekuwa akimjibu mama yake. Ni vitu ambavyo ni very disrespectful. Watu wameona hivyo na watu wameona kama vile KAJALA anamlea kwa kumdekeza sana mpaka mtoto anaonekana kama vile hamuheshimu, hamuhofii, hajali, anajibu kile ambacho yeye mwenyewe anajisikia. So tumepita katika page tofauti tofauti hapa huku Instagram, tumepita katika page tofauti tofauti, na katika hizi page bwana tume notice baadhi ya vitu ambavyo watu the way walivyo react kuhusiana na hii michongo ambayo inaendelea ya KAJALA dhidi ya Paula. Sasa kwa mujibu wa kuna page ambayo ameandika kwamba Paula ni mtoto asiye na adabu kabisa kwa wazazi wake. Umeona, wameandika hivyo alafu akaambatanisha hiyo na ile video ambayo Paula alikuwa anamjibu mama yake vile anavyotaka. Wakasema kwamba majibu ya Paula kwa mama yake baada ya kugundua kwamba Paula alikuwa na Rayvanny kwenye tenti. Ah, Mungu wangu, ameandika hivyo. Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika the same thing, wakiwa wameandika kwamba jamani, ila haya majibu naishiwa nguvu walai. Kwa nini huyu binti anamjibu mama yake hivi? Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana maneno wamesema kwamba mmemuona Rayvanny. Okay, huyu yeye amepost kile kipande cha Rayvanny wakati anachomoka kwenye tenti la Paula. Unaona bwana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost akasema kwamba Paula anasema kwamba mbona wewe uliniacha peke yangu ukaenda kwa Harmonize. Hayo ni maneno ambayo Paula alikuja kusema baada ya kubambwa na Rayvanny huko kwenye tent. So hii inawezekana ikawa ni stunt. Inawezekana ikawa ni stunt kwa ajili ya kupopularize hiki kipindi, au inawezekana ikawa tu ni swala tu la ni kweli kwamba hivi vitu kweli vilikuwa vina happen at that time. So kuna page nyingine hapa ameandika kwamba tatizo la KAJALA ni kwamba ameshamfanya mwanae kama shoga yake na ndio maana mtoto mpaka anamjibu hivi, ila mimi ningekuwa ndo KAJALA hapo sijui ningemfanyaje huyo Paula. Maona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tucheki comment za wadau huko mitandaoni, wameweka maoni gani kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimekuwa wamevishuhudia katika hii reality TV show ya Paula na mama yake KAJALA huko Mitandaoni na kwenye vingamuzi vyao. Bwana, ngoja tucheki comment. Kuna mtu hapa anaitwa Mtunda 92 amesema kwamba sasa hiyo ni movie tu. Kuna ukweli wowote kweli hapa? Mbona inaonekana kabisa anaigiza na huyo Paula hajui kuigiza hata kidogo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Felix Shi amesema kwamba bwana, movies za kichawi hamna lolote. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hii reality show au ni maigizo jamani? Kama ni reality show maana namna hii kweli kumjibu mamako hivyo inawezekana kweli kibongobongo? Watu wanauliza hivyo kwa sababu kweli kabisa kusema ule ukweli in a serious note ni kwamba kwa wamama wa Kiafrika ukimjibu vitu kama hivi unakuwa ushakula kelbu long time. Umeona eh? Yani ni vitu vya aibu, huwezi ukaviweka hivi. Hii inakuwa tu hata kama mkiwa huko wewe na mama yako tu hivi, ukimjibu vitu kama hivi nyodo nyodo anakupa kelbu. Je, inakuwaje mbele za watu? Anaweza kukutandika vizuri tu watu waelewe kabisa kwamba yeye sio mama wa mchezo. Je, inakuwaje mbele ya kamera? Aweza karuhusu vitu kama hivi. So watu wanaona kama vile ni vitu ambavyo vimetengenezwa. Okay? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ningekuwa mimi hicho kichapo nahisi hadi polisi ningepelekwa. Nikubebe miezi 9 tumboni, nikuzae kwa uchungu, nikulee kwa tabu, alafu leo unijibu majibu ya kipuuzi, yani moto hapo ungechimbika kudadadeki. Wanaitwa Salome Manga ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hivi ndo Paula huaga anaongea na mama yake kweli? Mbona ni matatizo haya? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kama binti anamjibu mama yake hivyo atamjibu nini mumewe? Malezi ya kipuuzi yanaponza hawa yanaponza huyu mama atavuna alichokipanda kwa mwanae. Mtoto anatoaje kauli mbovu kama hizi? Na haya ni utadhania ataishi mwenyewe milele. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sio kwa hamo, sema tu kwa baba, kwa baba pumbafu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi siwezi kumlaumu Paula, hata huku mtaani pia yapo na tunayaona, na chanzo kikubwa ni sisi wazazi tunavyowalea hawa watoto. Umetimiza wajibu wako kama mtoto, kama mzazi, au ndio hivyo? Ukipata bwana mnaongozana wote. Mwanangu huwezi kumjua bwanangu tofauti na baba yake, utamjua baba yake tu. Huyu amekuja kuzungumza akiwa kama mzazi, naye pia nadhani ana mabinti nyumbani kwake, amekuja kutoa maoni yake hayo, the way ambavyo yeye anavyoishi na wanaye. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwa kiukweli angekuwa ni mwanangu amenijibu hivi, mbona angekiona cha moto. Mnaweza kanijibu hivi, yani kwa jibu hilo ningemuwasha makofi haswa. Huyu anaitwa Lady Kabora ameandika hivyo kwa upande wake pia. So kuna wazazi wengi sana wamekuja kutoa maoni hapa kuhusiana na tabia ambayo Paula amekuwa akiionyesha huko katika hiyo reality TV show dhidi ya mama yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, unaweza ukatokea maoni yako katika comment section in case just labda umecheck hiyo reality TV show au umeona tu hivi viclip huko mitandaoni, hebu tuambie una maoni gani? Nini umekisoma? Nini umeelewa? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.